Alexander TV for professional update.
Una uhakika?
Yeah.
Sikiza nikwambie, wala tusikae eti tuna banabana mambo za nini, sawa? Na sio kila kitu ambacho unaweza ukakiweka public mbele za watu, ukakiongea kwenye nani ya masi ya watu eti kila mtu eti ajue, hamna.
Okay. Okay.
Kuna mambo mengine inabidi tu yaende chini.
Watu waone matokeo.
Yakitokea matokeo mtayaona, sawa? Tusikae tunaficha ficha, huyo hapa Juma Mboto ni mchumba wangu na tuna miaka 2 katika mahusiano yetu, sawa?
Wow. Mwa. Mwa. Au sio?
Mwenyewe si unaona hata picha uone.
Aha. Eh bana, mambo hadharani au sio bosi? Miaka 2.
Kakevo, kakevo, kakevo.
Kachebo, hey!
Nakwambia hivi. Kudeti labda hii kawaida.
Kwa sababu labda anaweza akawa na yule ambaye anaishi mambele, lakini akaamua kumweka mtu wake hadharani. Shida nini?
Shida ni aje? Wewe umeuliza swali.
Mashabiki mmewaka sana, shida nini?
Hamna shida. Mimi nataka nikujibu, sawa? Ngoja nikujibu. EDOUIN ashaye kutoka na wanaume wengi wa Marekani. Ni kawaida.
Na ameamua kumpata yule anayempenda, amemweka hadharani.
Lakini sikiliza sasa. Sikiliza sasa. Alexander mbona mkorofi?
Shida nini?
Na sasa shida ni moja, sawa?
E bane, kama kawa sina la ziada katika kupiga story na washikaji wangu ambao tumechill nao, tumeishi nao dakika chache, mambo mengi.
Ah, maisha haya akaambie tu na vijana maovyo sana.
Yes bane, kama kawa, mambo vipi mtazamaji wa Alexander TV Online? Kama kawaida, mimi naitwa professional interviewer Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Kama kawa, leo tutapiga story na washikaji ambao of course mimi sasa hivi nawaita wazazi, au sio? Ni wazazi eh?
Unyama sana.
Mmechie sana. Kuna uwezekano watu wakakosa kuwajua. Ebane, kwa siku ya leo tutapiga story na Rizkan pamoja na KD Mnyama. Kama unavyojua nimewakuta kwenye bashasha za uzazi. Kwa leo tutapiga story na KD Mnyama na Rizkan. Nakwaje bosi wangu?
Poa poa.
Hongera sana.
Asante.
Nimesikia kuwa mke wako ndo kajifungua.
Ya ndio.
Amejifungua mtoto gani?
Wa kike.
Wa kike. Anaitwa nani tena?
Yeye mtoto bado jina.
Au mtoto jina bado bado? Ndo ile ile.
Bado bado.
Bado bado kabisa.
Bado.
Halijawa official.
Mm-mm.
Okay, poa poa. Inakuwaje Rizi?
Kama kawa.
Uko fresh?
Unyama ni mwingi.
Show show.
Allah.
Yeah, ebane, kama kawa tutapiga story na wababe kutoka Grand Music right now ndani ya Alexander TV Online. Kwanza kwa upande wa KD Mnyama, ni vitu gani ambavyo of course umebadilika baada ya kuitwa baba? Nafikiri ni mtoto wako wa kwanza kama sijakosea.
Ya ni wa kwanza. Sasa nafikia amezaliwa leo leo hivi mida ya saa 3.
Okay.
Sasa sijui sijabadilika kitu kwanza. Sijabadilika.
Bado ni single single.
Sijabadilika.
Kama hizi kisipo sipo.
Mimi sijaona utofauti kwa sababu sijaanza kuitwa baba vile, hajaniita baba, mtoto mwenyewe hajaanza kusema kwanza, hajatoka kule. Sasa nitabadilika nini?
Majukumu yale bado.
Majukumu bado, majukumu yale ya kusema kwamba mtoto anahitaji hichi na hichi na hichi na hichi bado, maana hajatoka kule, lakini
Kwa hiyo nikuulize swali. Sasa hivi kuna gharama ambazo haujafanya kwa mke wako mpaka sasa hivi? I mean zile za uzazi na kadhalika.
Zile nilifanya.
Yeah, that's why kuna ni tofauti na awali.
Hiyo ni kawaida kwa kila mwanaume jamani. Hiyo ni kawaida.
Hiyo ni kawaida kwa single.
Hiyo ni kwa single, sio single, kwa mtu ambaye ameoa, ni kawaida kufanya hivyo.
Ehe. Yeah.
Ya majukumu kwa hivi ni mtoto, ni mengi tu. Mtoto atahitajika avae, ya itatajika ale, yani itahitajika yani vitu vingi vingi tu, tuseme tu vitu ambavyo vimehusiana na mimi mzazi kumfanyia mtoto wangu, yani kufanyia mtoto nitavifanya.
Okay. Utavifanya kibabe babe zaidi kama KD Mnyama.
Hivyo hivyo. Mnyama.
Okay? Poa poa. Rizkan, tumeona jana baada ya EDOUIN kutambulisha bebe wake hadharani, nimeona pale umepaniki. Comment yako imeonyesha kupaniki na kuzungumza kuwa ama kweli kwenye pesa lolote linawezekana. Wewe leo ndo wakufikia huku. Kwa nini ulitokea na kitu kama kile?
Mimi nilijisikia kuongea vile kwa sababu unajua katika mabinti ambao wanajifanyaga wametulia sana, EDOUIN ni mmoja wapo.
Ametulia ndio.
Yeah, anajifanyaga ametulia na awaga na kauli mbiu kwamba sipendagi mapenzi ya mtandaoni, yani apendagi mambo yake kuweka public, hasa akiwa na mahusiano na mwanaume. Lakini sasa yule mshikaji kwa kuwa katoka mamtoni, yani kajikuta kafanya kitu ambacho yeye mwenyewe yani hakutegemea. That's why nikasema kwamba kwenye pesa chochote kinawezekana.
Oh yeah.
Yeah.
Kwa hiyo nafikiri pesa ndo zimeshinikiza EDOUIN kufanya kitu kama kile.
Ina maana kwamba sio pesa ambazo zimemfanya yeye afanye vile.
Ni upendo.
Yaani ni upendo ambao umezidi, yani umesababishwa na kitu fulani ambacho kiko ndani ya yule mwanaume.
Oh yeah.
Kwa sababu naweza nikakwambia kwamba Edwin pale alipotoka, alivyoachika akatoka kwake akaja pale nyumbani. Aisha date na wanaume wengi sana.
Oh yeah.
Lakini mpaka leo huje kushuhudia popote pale kwamba Edwin kwamba huyu ndo mwanaume wake.
Kwa hiyo imekuumiza sana.
Haijaniumiza.
Weka zara imekuumiza.
Haijaniumiza. Sema nini? Mimi kuna kitu mimi waga na mind sana kwa sababu kuna inafikiaga hatua waga na tabia kunikana sana kwenye media.
Okay.
Akiuza swali fulani hivi usha kutoka na Rizkani sijawahi kabisa. Hivi Rizkani nini sijawahi kabisa. Sasa mimi ile hali waga mimi inanikera.
Inakukera.
Mimi unajua mimi sijawahi kumkana ila mimi naongeaga tu na hatujai kutoka.
Okay.
Lakini waga anaonesha hali fulani kama vile yani kama vile mimi so hata level ya yani kama mimi siwezi kutoka na wakati ukija kuzingatia mimi kwao wananifahamu brother.
Okay.
Mimi nikifika pale ni mkwe brother.
Okay.
Mimi naongea na familia, mimi naongea na familia ya Edwin nzima bro, mpaka mama mtu.
Wewe ni mkwe.
Sasa kwa na kaheshima kangu fulani pale. Sasa inapofikia hatua kwamba anakuwa ananiweka level fulani kama yani kama siwezi kutoka naye nini.
Unahisi kuwa anakudisi.
Na sasa kunidisi waga kama ananishusha, yani kama anaona kama siwezi kuwa level yake wakati mimi nyumbani kwao.
Oh yeah. Kwa wewe shida yako ni kuwekwa kwenye level yake tu.
No, sio kwenye level yake. Yaani shida ni kwamba mimi sikutakaga mimi bro, I swear.
Ulitaka azungumze Rizkani.
Unaona mimi hapa sawa, ningetakaga kwamba kipindi tuko na Edwin kuvigisha kila kitu labda zile stata nani chati.
Yeah.
Mimi nilikuwa naongea na video call na Edwin mara nyingi sana hapo nyumbani kwao. Na yani sana mara nyingi sana.
Video call. Video call.
So ingekuwa labda inafikia hatua labda hata zile video tunanakuwa na labda nazivujisha vujisha. Kipindi kile ingekuwa labda ni mtu ambaye anataka sifa, ningefanya hivyo, lakini ni mtu ambaye si mtaka sifa sana. That's why nikawa nimemute kila kitu.
Okay.
Lakini sasa anakoelekea mimi ndo sipendi. Sio kwamba sipendi kwa sababu alichokifanya jana, yani kuwa anazidi kunishusha sana, yani kujifanya kama mimi sio level yake.
Imekuumiza. Subiri kwanza, kwenye exclusive amezungumzia Rizkani.
Ina maana kwamba kuna exclusive mimi niliona, that's why nimeongea hivi.
Okay.
Yeah.
Ako anakushusha.
Yaani anaifanya kama vile mimi sijawahi yani kuwa naye, yani sio mtu wake, yani kama hatujuani, mimi sio mtu wangu to be honest, kwa sasa hivi sitoki na Edwin, lakini nishai kuwa naye. Sasa ile hali mimi yani kunifanya kwamba mimi siwezi kuwa level zake. Bro, pesa ni mbaya sana.
Okay.
Yeah.
Shida sio pesa. Kwa hiyo nafikiri kipindi ambacho ulikuwa naye alikuwa anadili sana na pesa.
Yeah. Na hakuwahi kuniomba hata shilingi 100.
Kwa nini?
Kwa sababu alikuwa ananipenda.
Na ndio maana upendo unaweza ukaamuru chochote.
Lakini sio kwa
Eti nini? Eti nini?
Alimuona ni kapuku.
Hana chochote huyu.
Chochote.
Ni poda tu.
Ni bora kwa sababu jamaa wa Marekani kufika akawa amepata mzigo hivyo.
Sio kwamba amepata mzigo, kwa sababu walianza nitokea miaka miwili iliyopita.
Sasa ukija kuangalia yani kama msemo wa Rizkani kama alivyosema hapa kwamba pesa inaweza ikasababisha kitu kikawezekana. Sasa inaonekana kwamba Edwin kule amefuata nini?
So, labda tuambie ni ukweli amefuata pesa?
Bro, pesa inachangia bro.
Yupo sahihi huyu?
Mimi nisikufiche wala miaka miwili. Nataka nikuambie kitu. Unakumbuka Sabasaba ya P-Boy?
Yes.
Walikuwepo, yule mshikaji si alikuwepo mle. Yule si ndo bosi wa wale sijui ndo After All Brand.
Yeah. After all brain. Yeah.
Hivi kwa mawasiliano ulivyoona kwamba Edwin alikuwa yuko upande wa huku na mdogo wake sijui na wadogo zake wawili, wale wengine walikuwa upande wa kule mwisho.
Yeah.
Ina maana palikuwa mna mawasiliano yoyote.
No, kuna watu wana staili yao ya kuishi.
Listen bro. Listen bro, yule mshikaji kwanza ni mtakasifa. Mazingira kama yale hawezi akakaa single bro, kwamba akae demu wake huko huko afu yeye akakaa kule.
No.
Kwa sababu ukija kuangalia pale alikuwepo team pale.
Lakini hivi unajua kama ndo siku ambayo alifika.
Sikia, swala la kufika sio issue, sio suluhisho.
Alikuwepo.
Suluhisho ni kwamba tayari wewe na mtu wako na bebi wako, sehemu kama zile unakaaje mmoja yuko upande wa kule mwingine.
Unajuaje kuwa ilikuwa ni plani?
Hamna plani bro. Kwa nini ile ambayo alifanya jana, kwa nini sio plan?
Kwa angekaa na Rizkani. Ni hadharani ile.
Sasa kwa nini ile ndio iko zaidi ya hadharani? Maana mle ndio kuna watu milioni.
Shida ni hivi, wewe kinachokusumbua nini?
Mimi akinisumbui chochote. Shida kwamba comment yako, mimi nimejibu comment yako kwamba uniambie kwamba baada ya kuandika vile kwa maanisha nini? Mimi nikakwambiaje kwamba mimi niliongea vile kwa sababu gani? Mimi Edwin ni mtu ambaye anajifanyaga na siri sana.
Oh. Mshikaji amepata mzigo, inakuumiza.
Asikiliza, yani ni vya kawaida. Nataka tu nikuchane kwamba mimi kitu ambacho kinifanya mimi nikiongea vile ni ile hali
Rizkani amekuja joto.
ni ile hali sawa ya kujifanya yeye kwamba apendagi mahusiano ya mtandaoni nini.
Sasa ameamua kuweka shida iko
Sawa, mimi hakuna shida. Na ndio maana mimi nimejibu tu swali lako. Hilo nimejibu.
Sawa.
Na ndio maana mimi nimeandika pale kwamba kwenye pesa chochote kinawezekana. Ina maana kwamba labda
Kwa wao kuwa na pesa. Ndio maana chochote hakiwezekana.
mimi bro, mimi nisikufiche. Mimi nikimpenda mwanamke huwa sina tabia ya kuombwa pesa.
Yaani sio kwamba labda mimi sina au ninazo.
Sasa unawezaje kujaji kuwa ya mwenzako ndo pesa zimehusika?
Kwa sababu gani bro? Tusiende sana.
Mimi nataka nielewe.
Hamna, tusifike huko mbali sana. Mimi nakwambia vile Edwin kafanya vile kwa sababu yule mshikaji katoka wapi? Mamtoni. Tusidanganyane bro. Kwa sababu katoka Mamtoni, kafika hapa kwenye mishemishe zake.
Mshikaji ana pesa.
Basi kaona unajua kaka zetu ambao wanatoka hivi kidogo wanakuja, wanakuwa na mtindo wa kuja kuchezea dada zetu. Wanakuja
No, wewe usizungumzie boss.
mimi naongea, mimi nakuchana bro. Wanakuwa na mtindo wa kuja kuchezea dada zetu. Unakuta kwamba anakuja huku mpaka ramani ya kufika hapa na mademu milioni bro. Kwa hiyo anajikuta kwamba huku huku huku. So lazima afu waga wana target wale wanawake ambao wanakuwa na brand zao kidogo. Anakuwa anajua kwamba fulani nikifika pale uhakika. So mimi nikimwaga do uhakika bro.
Okay.
Kwenye pesa
Sasa twende kwenye issue moja. Kwa mtazamo wako unavyomtazama Edwin, ndo mara yake ya kwanza kudeti na mtu ambaye anatoka Mamtoni, unavyomtazama na unavyomjua?
anao wengi. Shida ni kwamba anayetoka kule kuja hapa na akawa together.
Ni wengi labda.
Nakwambia hivi, kudeti labda hii kawaida.
Kwa sababu labda anaweza akawa na yule ambaye anaishi Mambele, lakini akaamua kumweka mtu wake hadharani. Shida nini?
Shida ni aje? Wewe umeuliza swali.
Mashabiki mmewaka sana, shida nini?
Hamna shida. Mimi nataka nikujibu, sawa? Ngoja nikujibu. Edwin ashaye kutoka na wanaume wengi wa Marekani. Ni kawaida.
Na ameamua kumpata yule anayempenda, amemweka hadharani.
Lakini sikiliza sasa. Sikiliza sasa. Alexander mbona mkorofi?
Shida nini?
Na sasa shida ni moja, sawa? Shida ni aje?
Yeah.
Shida ni kwamba alikuwa hajawahi kudeti na mwanaume ambao katoka Marekani alafu yuko hapa. Can you imagine?
Hakuna. Hakuna.
Bro, ingekuwa labda ishawahi kutokea mngeonaga chochote kile. Ina maana kwamba ilikuwa haijawahi kutokea. That's why yani akuogopa hata kukisi mbele za watu. Sasa hivi mwanamke mwenye kujiheshimu anaweza akakisi mtu mbele za watu?
Kukisi ilitegemeana na jinsi watu walivyokuwa pale. Kuna mashabiki wa After All Brand waliokuwa pale.
Bro, hivi ngoja
Mashabiki, yes. Hivi unajua alikuwa kwenye mazingira gani?
mazingira hata kama wangekuwepo labda wako kwenye party, kwenye sherehe, yani haijalishi.
Yeah.
Shida ni kwamba yeye waga anajichukulia anajiheshimu sana.
Hivi subiri kwanza, kukisi shida ipo wapi?
Hamna shida.
Okay.
Shida ni yeye.
Wewe huwezi ukamkisi mtu wako hadharani.
Inawezekana.
Sasa shida iko wapi?
Shida ni shida ni sikiliza, shida ni moja.
Shida watu wanaumia, Rizkani kaumia jamani.
Shida ni kwamba yeye kwa jinsi anavyokuwaga anajichukulia, anahisi kwamba kuvaa nguo ndefu, nguo ambazo hazina michano kwamba ndo kujiheshimu. Kumbe hata anaweza kafanya kitu afu mtu akakuona mbona hajiheshimu. That's why nimeongea.
Kwa lipi sasa, kwa lipi?
Si kama vile kukisi. Unajua Edwin ashakisi sana watu hadharani sana. Hata kina Pibo ashapitiaga hivyo.
Yeah. Mashabiki uwaga wanahamuru kwa upande wa Rizkani, no, tunataka uje na muonekano huu, inategemeana unajua.
Kuna tofauti ya muonekano, kuna tofauti ya kiss bro. Kisi ni kitu kingine mwanangu. Kwa mazingira ya watu hapa nyumbani.
Hivi subiri kwanza, subiri kwanza nikuulize.
Wewe mchane, wewe mchane.
Kumchumu mtu shida iko wapi? Haujawahi kumuona msanii anamchumu mtu mwingine hadharani?
Yaani bro ni kawaida, ila kwa mazingira ya Edwin anavyokuaga amejiweka.
Shida iko wapi? Amejiwekaje? Kwani yeye sio msanii?
Ndio nakwambia hivi, kwa mazingira yeye waga amejisatiti kwamba hawezi kufanya mambo ya ovyo ovyo kwa mitandao.
Wewe ndo unayemjua hivyo yani.
Mimi ndo namfahamu, mimi ndo namjua Edwin.
Imemsumbua moyo.
Mimi ndo namjua. Ina maana kwamba mpaka nimeongea vile nimekuja kuona.
Amepata penzi jipya kwa kijana ambaye ana pesa zake, ana maisha mazuri, kwa ex anaumia, au sio?
Bro, sikiliza, sikiliza. Mimi kwanza bro, mimi niko na mwanamke wangu ambaye yuko Mamto. Ambaye ananifanya na vimba town. Siwezi kuhangaika na chochote.
Kwa acha kusumbuka sasa.
Sisi sisumbuki, mimi niko najibu maswali yako.
Yeah.
Mimi najibu maswali yako.
Mimi nimeona status nyingi ambazo zinaashiria pesa.
Ina maana kwamba
Kuna nyingi sana mpaka Rechopia naye kawaka. Kwa ninyi na Rechopia mlikuwa na plani gani unajua?
Rechopia kwanza ni mpuzi, pumbavu zako Rechopia. Rechopia ni mtu ambaye anapendaka kunifuatilia sana sana sana. So yeye anaendaga kusoma comment, anaangalia comment. So yale maneno ambayo ameenda kuweka status, ameenda kusoma comment yangu, akaangalia status yangu, akapata cha kuongea.
Amegundua kuwa Rizkani amepata kiwewe baada ya kuona penzi jipya la Edwin.
Hamna, mi kiukweli kabisa, mi toka nimeachana na bimdada Edwin ni muda mrefu sana bro.
Hujawahi kumsikilia wivu? Wivu lakini pale kimoyo kilicheza.
Bro, mimi wivu, sikiliza nikwambie, sawa?
Mimi nitamani hiyo kisi hadharani.
Ngoja nikwambie, mi kama kisi mambo kama hayo yashatokea mengi.
Inakuwaje bosi?
Sikiliza nikwambie. Swala la kusema kwamba kuumia kwa sababu hilo swala. Siwezi kuumia kwa sababu ni mtu tayari ni mtu tushawahi kuwa naye kipindi hiko.
Okay.
Sema tu kitu ambacho kinanifanya mimi naongelea haya.
Na ndio maana mabibu waga na
Sijui unanielewa, ni kwamba yeye anajifanyaga yeye ni kitu fulani hawezi kufanya, lakini kwa sababu kitu fulani kafanya.
Kwa kuchumu shida iko wapi?
Bro, so shida.
Sasa nini shida?
Shida ni aje? Yeye waga amejijengea kwamba awekagi mambo yake hadharani.
Sasa ameamua kuwa
Sawa. Na kwenye kuamua hapo na mimi ndo naongelea hapo hapo, sikaamua na mimi ndo naamua kuongea.
na wewe chukua wa kwako.
Mimi na mwanamke wangu bro yuko Mamtoni brother.
Na yeye aje.
Aje.
Mchumu hadharani.
Ah, mimi namfuata huko sio muda mrefu. Hawezi kuja hapa alipo
Yaani KD Mnyama, tuambie kwanza hii issue hapo unadadisi vipi maneno ya Reezy Khan? Au ndo ule wivu wa mapenzi?
Yaani maneno yake bwana yanaonyesha kama kuna wivu ndani yake. Ndio hivyo tu.
Ana wivu hadharani kabisa.
Hadharani kabisa ishaonekana.
Kwa penzi jipya la Edwin linamuumiza.
Inawezekana.
Linamuumiza mshikaji.
Sijui sasa. Unaona? Yaani kwa mtazamo wangu mimi naona kama linamuumiza, lakini yeye anakataa hadharani.
Linamuumiza.
Sasa utakubali nani? Inatakiwa uangalie sasa mtazamo wako na
Yaani anatamani kuongea tu. Yeah, tuambie.
Sikiliza, unajua nini nikwambie sawa? Ingekuwa labda Edwin yuko kwenye mahusiano na mwanaume wote, mi fresh.
Okay.
Lakini awe wa hapa hapa. Lakini hao ambao wanatoka huko bro, wanakuja kuchezea dada zetu bro. That's why mimi nakwambia.
Wewe unajua plani yao.
Plani yao ni ipi babu? Pale hamna plani.
Wana hatima kubwa, hamna nini?
Pale ni kuzagamua afa anapita hivi bro. Pale hamna plani mwanangu.
Ah, kwa hiyo inakusumbua sana hiyo.
Hainisumbui.
Wao subiri kwanza, issue inakuja ndogo.
Sema namshauri kama mdogo wangu, kama dada yangu, kama msanii mwenzangu.
Issue ni ndogo. Wewe ulikuwa na plani zipi kwake?
Plani gani? Plani hamna, zishafeli bro. Mimi sasa hivi ungesikiaga, sikiza.
Shida, swali yangu ni simple.
Plani aha. Plani kwa sasa kipindi hiko niko naye.
Mbona unauliza maswali?
Nauliza plani zilikuwepo kipindi hiko niko naye. Mimi ungesikiaga Edwin angesema niende.
Wewe ndo wa ndani, kwa nini hukuchukua sasa?
Ndo nikwambie hivi, kwenye swala la kutongozana, swala la kuoana linapokujaga kwamba linatokea. Kuna kwanza kuna vitu mmepangilia labda kuendana tabia, akili.
Na ndio maana wameendana, bimdada ameweka hadharani.
Sikiliza sasa. Kwani yule ashamuoa?
Kwani wewe ulikuwa umemuoa?
Ndo sikia, nataka nikujibu. Mimi sina kujibu hapo hapo. Alexander, acha ujuaji.
Yaani huyu hapa huyu.
Shida ni kwamba sawa, ina maana kwamba plani zingekuwepo kipindiko za kuoana, ungesikia kipindi cha nyuma kabisa nimemchukua Edwin. Lakini kuna zile misunderstanding bro, kwenye swala la kugongana vikombe, wanakwambia hivi vikombe vikiwa pamoja lazima ifanyeje?
Kwa hiyo ukuwa na plani. Ukuwa na plani.
Vigonga. Pale kwenye kugongana pale inawezekana kuna kimoja kikavunjika, aidha vyote vikavunjika.
Oh yeah.
Si unanielewa? That's why ilitokea vile.
Lakini katika mahusiano maadui waga ni wengi.
Maadui ni wengi bro. Mimi nakumbuka kipindi niko na
Ni wengi. Na maana kuna uwezekano hata Edwin akawa na maadui wengi katika mahusiano yake mapya. Au sio?
Maadui waga, mimi sio adui yake. Mimi Edwin bro, huwezi amini mimi leo nishaonana na Edwin.
Nauliza.
Kwa nimeenda pale kuchukua mziki, vyombo, nishaonana naye na kesho ndio Jumamosi tunaingia location, tunaenda kushika picha za cover za audio yetu ambayo inatoka Jumamosi ambayo tunaachia.
Yeah. Yeah. Wewe na Edwin. Wewe na Edwin.
To be honest bro, mimi nakuchana. Kwa hiyo nataka tu nikuonyeshe kwamba mimi na Edwin hatuna tatizo yoyote.
Na hayo.
Na Jumanne aidha Jumatatu tunaingia location kushuti ngoma yetu Chombo ya Boss bro. Mimi sina tatizo na Edwin.
Okay.
Ila namshauri kifikia muda kumchana na mchana. Bro, mimi waga sina mbamba mbamba. Sinaga ile ya kupindisha kumuogopa mtu.
We.
Mimi ukileta nini na kuchana. Wale Chope nilimchana afu kwenye sherehe yangu mwanangu. Aje kunimind ile Chope. So mimi ndiko hivyo. That's why uliona kwamba katika kuachana watu nikamfanya Follow na Miqueen sasa hivi wako pamoja. Bila kuachana bro, mpaka sasa hivi angekuwa Miqueen anafanyaje huko na Follow angekuwa yuko wapi bro?
Okay.
Kwa hiyo ina maana kwamba mimi pia ilikuwa ni mmoja na nini jambo ambalo nilifanya ilikuwa ni mmoja wapo la kuwafanya wawe pamoja.
Wewe umewachana.
So mimi that's why nikiongea kitu naongea.
Okay.
Ina maana kwamba nimemchana na katika amba nimemchana Edwin atajifunza jambo. Hawa wanaume wasiachane, wapendane, waoane.
Wao waachane.
Ila bro nakuapia wale wakifunga miaka
Tayari wana miaka miwili.
ba uongo huo. Ule ni uongo.
Atuambie kwanza.
Uongo brother, niamini mimi uongo.
Lakini katika mahusiano pia moyo waga unauma.
Bro, uongo.
X X X.
Uongo. Nakupa miezi hii. Miezi hii. Nimemaliza.
Umemaliza nini?
Si miezi mitano nimekupa.
Maumivu.
So maumivu. Mimi nakuchana miezi hii. Miezi hii. Niko pale uniite mbwa.
Kwa hiyo uko pale kufuatilia mahusiano yao, uko pale unafuatilia mahusiano yao.
Bro. Pale hamna mahusiano, pale kuna inatoka yani the power of money ndio inatumika pale bro.
Pale vile. Nguvu za pesa.
Bro. That's why iliandikwa kwamba chochote kinawezekana kwenye pesa. Bro, can you imagine hata kama ingekuwa kwamba hata kama ingekuwa labda ni wewe, sawa.
Uko pale vile unafuatilia mapenzi ya watu.
Kuna kimdada kimetoka huko mamtoni kinakuja Alexander mimi namuelewa, sijui unanielewa, anafika hadi home bro, lazima uchanganyikiwe. Unajua hapa doo ipo.
Kwa hiyo Edwin amechanganyikiwa.
Kuna bro anajua pale mkwanja upo, pesa ipo bro. Hatakosa chochote pale. Lazima aji nani afanye vitu ambavyo yeye mwenyewe anajua. Hivi kweli mimi ndo nimefanya au yaani sometimes anafanya kitu anakuja kujishtukia mbona kama na
Rafiki wa leo adui wa kesho.
sasa huko unaenda mbali. Mimi adui, yani bro, sikiliza nikwambie.
Kwa hiyo unachana tu.
Mimi siwezi kuwa na adui na msanii mwenzangu yo.
Okay.
Labda yule ambao mimi anijue akili yangu.
Chombo ya bosi baadaye, lakini huku unachana.
Hakika. Mimi naenda location na bibi dada Edwin, tunafanya show nani photo shoot kesho kutwa, kesho hapa na kila kitu kinaenda na kazi yetu tutashare, tutafanya, lakini kwenye swala la kumchana mimi na mchana.
Kwa hiyo una wivu na Edwin kudumbukia pabaya.
Sina wivu.
Sina wivu.
Adumbukie pabaya tu.
Sina wivu. Ila nimejibu nani swali lako kwamba kwa nini uliandika vile, that's why tumefika huku. Sina wivu mimi bro. Siwezi kuwa na wivu na ex wangu. Au bro. Na bahati mbaya ikija kutokea mimi hakuniacha, sikumuacha. Ina maana kwamba kuna ile
Shikaji ameingilia kati.
Yani kuna ile kwamba inatokeaga hatua kwamba mko hivi afu kuna ile mnaenda mnaachana. Yani au yani sikukuacha, hukuniacha.
Mdogo mdogo.
Yani imekata hivyo.
Au ndo unajikosha arudi.
Mimi kiukweli bro, mimi sikuwa na tabia ya kurudiana na ex. Hata kama ungekuwa labda ni malaika.
Kimaliza imeisha hiyo.
Yani hata kama ungekuwa labda ni malaika bro. Yani mimi ikiisha imeisha. Kwa nini kwanza uwe ex wangu? Kwa nini usije kuwa wife? Mimi sina mke bro. Kwa nini usije kuwa wife mpaka uje kuwa ex? Kwa mimi waga sina tabia kurudiana na ex. Hiyo ni yani hiyo ndo nilivyoumbwa mimi. Kwa sababu kwamba eti naongea kwa sababu najikosha.
Lakini una nafasi ya kumshauria ex.
Siwezi bro. Namshauri nini kwenye naweza nikamshauri kwa mambo sio mahusiano bro.
Umshauri. Ah, si unamshauria mahusiano Edwin sasa hivi?
Simshauri, mimi najibu comment yako ambao wewe umeongea. Mimi simshauri.
Hatari sana.
Mimi simshauri.
E bana, kama kawa hapa ni Alexander TV Online, mimi naitwa PI Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi kama kawa. Hii hapa ni Alexander TV, tunapiga story na Rizkan pamoja na KD Mnyama right now ndani ya Alexander TV Online. KD Mnyama, labda tuzungumzie kidogo kitu cha mwisho. Unaweza ukawaambia nini mashabiki zako ambao wanakufuatilia kupitia Alexander TV, kwanza kuhusiana na program nzima ya mke wako kutoka nje? I mean, atatoka pale hospitalini.
Ya, mi cha kuambia kwamba ningesema kwamba nafurahi sana kupata kitoto, kitoto afu nimewazalia wanaume wenzangu, nimewazalia demu, nimewazalia katoto kakike bwana, ni kazuri, ni kazuri kabisa.
Hey, naitwa baba sasa hivi. Okay. Amos 4D. Amos 4D.
Nimekupatia demu jamani. Yaani wewe kuleta tu mali. Sasa
Tena au kwa bure.
Hivyo hivyo.
ya, yani tukiangalia swala la kutoka bwana itakuwa ni Jumapili. Nafikiri leo tuko Ijumaa. Kesho Jumamosi, alafu Jumapili tutakuwa pamoja pale na waalika wote jamani.
Kreti zangu tayari.
Zipo, yani itakuwa ni wewe Jumapili, sio kesho lakini. Jumapili kila kitu kitakuwepo.
Jumapili eh. Mimi naanza kesho. Mimi naanza kesho.
Hapana. Hapana, bosi hajafanya makeke, bosi hajafanya makeke.
Piga kesho ni nichape mbili alafu baadaye Jumapili sasa.
Bosi hajafanya makeke.
Bado eh? Afanye sasa.
Ndo atafanya wewe Jumapili, kila kitu kitakuwa poa. Poa tu. Kwa hiyo ningeomba tu tujumuike kwa pamoja, wenzangu wasanii, mashabiki, watu wa karibu yangu tu ambao wamependa, wananipenda, ambao wananifuatilia, waje tushiriki kwa pamoja tu.
Yeah. Oh yeah.
Asante sana.
Sawa sawa. Rizkan, tuambie neno la mwisho ambalo unaweza ukazungumza right now. Au mada ndio ishakuja tena wewe. Unaangalia kwa umakini.
Kikubwa tu naweza kusema kwamba leo nina furaha sana bro. Nina furaha sana kwa sababu leo tumeshika kuku 22 kwenye uzazi, afu tumetembea camp mzima na mziki mkubwa sana.
Imewakuta ghafla tu. Mpana.
Ina maana kwamba kina Kijeba huko taarifa anayo. Kikubwa ni kwamba shabiki zetu tunawapenda, tunawajali, tunawathamini, alafu tunaamini kwamba bila nyinyi sisi hamna chochote.
Na hamna grand music.
Kwa muendelee kusupport kwanza hapa Alexander Arthur TV.
Oh yeah.
Allah, ili mzidi kupata taarifa kali nzuri mpya kila siku bro.
Uko fresh mwanangu. Yeah, haya.
Tunaangalia kuna kitu mama, kuna kitu baba, ila utachagua wewe mwenyewe TV yako mama ni ipi. Sawa, kwa hiyo chagua Alexander Arthur, tunakupenda, endelea kutusupport.
Okay.
So tunakukaribisha Jumapili. Jumapili kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 12 za jioni.
Tunachapa. Chapa madude.
Ni mziki mnene, yani mnene.
Vunja machupa.
Afu wale wenzangu na mimi wa hivi tuko sana.
Sisi hao, sisi hao.
Kuna wale wenzangu na mimi wa hivi tuko sana. Kuna wale wenzangu wa hivi hawaelewi tuko sana.
Hao ndo akina Mwagasombe.
Kwa hiyo wewe njoeni jamani tushiriki. Unajua huyu ndio mtoto wa kwanza kwanza kwa KD Mnyama, ndio kwanza kaitwa baba sasa. So ni kitu kikubwa sana.
Rizkan tayari.
Mimi bro na watoto wanne.
Okay.
Wakubwa tena wakubwa. Mtoto wangu wa kwanza na miaka 13. Kwa hiyo nawashukuru sana jamani, muendelee kutusupport, tunawapenda sana.
Yeah.
Yeah.
E bane, kama kawa sina la ziada katika kupiga story na washikaji wangu ambao tumechill nao, tumeishi nao dakika chache, mambo mengi. We Rizi we. Yes, bane, kama kawa hapa ni Alexander TV Online, mimi naitwa PI Alexander Arthur. Tumepiga story na wanangu Rizkan pamoja na KD Mnyama. Tumezungumza mambo kadha wa kadha kuhusiana na sanaa na kuhusiana na mambo kalikali, au sio bana? Wewe angalia wewe. Bane, sina la ziada. Bye bye.
Alexander TV For professional update.